Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mpango wa kuitumia Ukraine makombora ya kujihami ya aina ya Patriot, hatua inayoashiria mabadiliko makubwa ya msimamo wake wa awali kuhusu vita vya Ukraine. Wakati huo huo, mjumbe wake maalum kuhusu Ukraine, Jenerali mstaafu Keith Kellogg, ametembelea mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kwa mazungumzo kuhusu usalama na vikwazo dhidi ya Russia. Katika mabadiliko makubwa ya msimamo wake wa awali, Trump pia anatarajiwa kutangaza mpango mpya wa kuiuzia Ukraine silaha za kushambulia, kwa mujibu wa tovuti ya habari ya Marekani Axios, iliyonukuu vyanzo viwili vya habari vilivyo karibu na suala hilo. Hatua hizo za Trump zinaonyesha kutoridhika kwake dhidi ya rais wa Russia Vladimir Putin kufuatia ukosefu wa maendeleo katika juhudi zinazoongozwa na Marekani za kufanikisha usitishaji wa vita katika vita vya zaidi ya miaka 3 vya Russia dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye alitarajiwa kukutana na Kellogg katika mji mkuu wa Ukraine, anataka msaada zaidi wa kujihami ili kukabiliana na mashambulizi makali ya makombora na drone kutoka Russia ambayo inadhibiti karibu asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine, huku ikiendelea kusonga mbele mashariki na haionyeshi dalili ya kuachana na malengo yake makuu ya vita. Trump amewaambia waandishi wa habari katika kituo cha kijeshi cha Joint Base Andrews nje ya Washington kuwa
I haven't agreed on the number yet, but they're going to have some because they do need protection.
Sijakubaliana bado kuhusu idadi ya vifaa, lakini watapewa baadhi kwa sababu wanahitaji sana ulinzi.
But the European Union is paying for it. We're not paying anything for it. But we will send it.
Lakini ni Umoja wa Ulaya utakaogharamia.
It'll be business for us.
Sisi hatulipi chochote, lakini tutatuma vifaa hivyo na itakuwa biashara kwetu.
But the European Union is paying for it. We're not paying anything for it. But we will send it.
Tutawatumia makombora ya Patriot ambayo wanayahitaji kwa dharura, kwa sababu Putin aliwashangaza watu wengi sana.
It'll be business for us. We will send them Patriots, which they desperately need, because Putin really surprised a lot of people.
Anaongea kwa upole mchana, lakini jioni anawapiga mabomu wote.
He talks nice and then he bombs everybody in the evening.
Hilo ni tatizo kidogo hapo, na sipendi.
So there's a little bit of a problem there, and I don't like it. Thank you, everybody.
Trump hakutaja idadi ya makombora ya Patriot atakayoipelekea Ukraine, lakini amesema Marekani italipwa fidia na Umoja wa Ulaya kwa gharama hizo. Pia atakutana na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte wiki hii kujadili suala la Ukraine na mengineyo, huku waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius akitarajiwa kutembelea Washington kwa mazungumzo na waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth. Berlin imejitolea kugharamia mifumo ya Patriot kwa ajili ya Ukraine chini ya pendekezo lililotangazwa hadharani na Kansela Friedrich Merz, na imeibuka kuwa mchango muhimu wakati nchi za Ulaya ndani ya NATO zikichukua hatua za kujijengea nguvu ya kijeshi kufuatia shinikizo kutoka Marekani. Putin alimweleza Trump kwa njia ya simu tarehe 3 Julai kwamba Moscow inataka kumaliza vita kwa njia ya mazungumzo, lakini haitarudi nyuma kutoka kwenye malengo yake ya awali, kwa mujibu wa mshauri wa Kremlin. Putin anasema Russia ililazimika kuanzisha vita dhidi ya Ukraine ili kuzuia nchi hiyo kujiunga na NATO na kutumiwa na jumuiya hiyo ya Magharibi kama kituo cha kushambulia Russia. Ukraine na washirika wake wa Ulaya wanasema huo ni udanganyifu usio na msingi. Hii ni Poa Media.